Hello guys, once again Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe, subscribe. It's another beautiful day. Mvua imenyesha, tuko hapa msitu struggling kupambana, lakini God has been faithful to me mpaka mahali nimefika. So I thank you guys for everything you've done to me, your comments zinanipush mpaka mahali nimefika. To those who wenye they don't understand the reason as to why niko hapa, I am here because I'm here because of people, and that is my people from my village. I'm here kwa sababu there is something yenye nilitumwa hapa nikuje nichukue, niitoe, na wakati nitaitoa niichome, because hiyo ndo kitu naambiwa babu yangu aliificha hapa. So I took this responsibility because watu wengi wa kijiji waliogopa for so many years, and I want to break that bondage. At least my family iweze kufunguka, ndo at least niwe somewhere, my family iwe better, tufunguke hata sisi tukwende katika ile inaitwa the land of milk and honey, mahali sasa tutaishi tu kwa raha, because hata mimi I am tired of this life since nitoke kule kwa mashetani mpaka saa hii it has not been good at all. Sijakuwa hata na amani, depression, stress and everything. But the reason I am here, niliamua ni take hiyo responsibility, ni kama nifanye something yenye ita change our family. And apart from that, I'm also here kwa sababu there is a herb that my mom alikuwa anatumianga hata hapo awali yenye ilikuwa ina slow her blood pressure kabisa. It's a traditional herb. It's a traditional herb. Unajua mamangu ni an old woman mwenye she has always been using the herb. So huku ndio nilituma mahali iko and it slows the blood pressure kabisa. It's a herb. Unajua we Africans tulitumia, we used to survive with herbs by the way. Kwa tuna survive na herbs, unapata nyasi inaweza cure hii, ile inaweza cure hii, hii mti ukikula, like until today wenye wanaishi ushago, that is what they are doing. So hii herb ni, it's a type of herb whereby nikishaichukua naibeba naipeleka, kuna venye yeye anaisiaganga na alafu anaichemusha and then she drinks and then it purifies the blood. Unaona, it purifies her blood completely. So yeye ndo ana, she knows. Nimekuwa nikiiona na mostly hapa ndo nimeambiwa penye naweza ipata. So that is my mission here. Na ni struggles, njaa, no water, inabidi nakunywa hiyo maji ya hiyo maji ya nini kule. And my informer pia aliniambia nikiingia kwa hiyo maji I will be able to see things. Unaona, I'll be able to see things sasa clearly. And that day it worked. Nilimanage kupita kwa hiyo maji. We saw what happened. So aliniambia I will be able to see things clearly. Ni kama, in short, ni kama umefungua the third eye. Ni kama umefungua the third eye. So that is what I'll be doing. I did it. Tushapita mission number 1. So we are mission number 2. Bado sijapata exactly mahali hiyo dawa iko juu hajanipea direction, unaona? Yeah, but aliniambia he will be with me in every step I take. In every step I take. Hapa tu ni njaa, struggles, no food. Huku pia nilikuja tu na nguo mbili, like it has been tough. But imekuwa ni tough. So keep on subscribing, liking, sharing and commenting as we move. I love you people the same way mnanipenda pia. Tusonge and let God do his work. Na hii mission amesimama na mimi. Huku pia tuna deal na vitu kadhaa, but all in all, all shall be well. So I appreciate you guys. Tuna move huko. We pray that God and guide as we'll be moving to the forest towards the other side. Kuna moto, kuna mto pale. So I pray that God may guide us because hii mission sio tough. So we can do it with a word of prayer. Mbio mbio ndio tu tuweze kwenda on the other side. So let's do a little prayer. Dear God, Father, we thank you for this day. Thank you for the help that you've given unto us until this particular moment. We thank you for guiding us throughout the mission until wherever we are today, dear Lord Father. As we'll be moving to the other side, dear Lord, it's a tough mission. We thank you for you have been with us. You have protected us. May you bring your angels To protect us, to guide us as we'll be moving to the other side, dear Lord Father. Whatever we are targeting in this forest, may you show us, may you protect us against each and every evil spirit in this forest, dear Lord Father. Protect us, guide us, send your angels, O Lord. Protect us as we Nini?
Mark!
Ni nini?
Hiyo ni nini?
Hey. Hey, hey, hey.
Usiogope.
Nini tena?
Mimi ni Malkia Sophia.
Hebu.
Malkia, Queen of Waters.
Sasa
Na mko kwenye ufalme wangu.
Ufalme wako aje tena? Kamera, hebu kusonga huku kamera uma.
Huu ni ufalme wangu.
Hii ni nini tena?
Kwa miaka na mikaka, mie ni ajuza wa ufalme. Na nishakuona umeweza kuenda kwenye maji. Nikakutumia wafuasi wangu.
Songa huko.
Ukawashinda na nguvu. Mie mwenyewe nikaweza kujitokeza ili unielezee ni nini unafanya kwenye ufalme wangu.
Ai.
Najua mashida yako ni mengi sana. Unatafuta ule kitu babu yako alikiacha hapa. Bibi yako mwenyewe mgonjwa. Mamako mgonjwa. Unahitaji hela.
Ati malkia?
Mimi ni malkia, wacha nikueleze.
Hapana.
Mimi ni malkia wa maji, Sophia. Na nina nguvu.
Sasa wewe ndio mwenye unaishi hapa?
Mie nimeishi hapa kwa miaka na mikaka. Mimi ni bibi yake babu yako.
Ai, hapana, wacha uongo. Wacha uongo.
Mimi ni yule ajuza wa miaka na mikaka.
Wacha uongo.
Nimeishi hapa. Haya yote ni mali yangu. Na ndio usaidike, unahitaji kufuata masharti yangu.
Masharti yako gani? Masharti yako gani?
Ninahitaji.
Wewe ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu.
Ninahitaji unichukue kama bibi yako.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Uweze kuhifadhi haya yote.
Ai.
Upate mali, upate hela ili ujimudu kimaisha.
Mimi sitaki hela zenyu.
Ukifuata masharti, hakuna ile kilichokuwa ngumu kwa maisha.
Ai. Kamera woman.
Kitu ngumu hakuna ukiwa hapa kwa ufalme wangu. Hakuna kitu ngumu. Ukiwa na malkia wa maji Sophia. Ulienda kwenye maji yangu, ukaingia pale.
Kwani hiyo maji ni yako kama ni Mungu aliweka hapo?
Ni yangu maji.
So you control the waters.
Ukaenda, nina control kila kitu ukiwa kwenye ufalme wangu. Ufalme wangu nasema ile kitu nataka inafanyika. Ukaenda kwenye maji yangu, ukaingia ukapata maarifa. Unayaona ile kitu yoyote nayaona, lakini bado unahitaji, unanihitaji, unahitaji ufalme wangu.
Na wewe
Ndio upate dawa.
Kwani hiyo dawa pia ni wewe ndio uko nayo ama ni dawa yenye
Ni iko kwenye ufalme wangu.
Kwani hizi miti zote wewe ndio umepanda?
Usijali. Mengi, kuna maneno mengi.
Kamera wa umma.
Kuna maneno mengi.
Ona hadi kitu yake inajitoa yenyewe.
Kuna maneno mengi yenye huyajui.
Hey.
Bora uingie hapa. Maneno ni mengi. Utafuata masharti.
Sasa wewe umekuwaje tena nini ati bibi ya babu yangu? Umeona unajua my great grandfather Makaka mwenyewe.
Mimi
Amekuwa mtu alikufa sijui hata 1960.
Babu yako ni mume wangu, alikuwa mume wangu. Alikuwa mume wangu kwa miaka na mikaka.
Na umemanage aje?
Na mie ni ajuza, sifi, siwezi kufa.
Kivipi? Kivipi?
Shetani hakufi. Shetani hawezi kufa.
Kivipi? Kwa hivyo wewe ni shetani, si ndio? Umemanage aje kumaliza hadi sijui hizo ni miaka ngapi mama unataka kuniambia tumeishi na bado unakaa hivi? Wewe ndio ala hapa mambo ni
Mark. Tulia. Tulia uone ukisaidika. Bibi yako anahitaji 40,000.
Wewe umejua aje? Wewe umejua aje? Mambo ya bibi yangu achana nayo.
Bibi yako anahitaji hela, sio?
Mambo ya bibi yangu achana nayo.
Mimi mwenyewe na nguvu zake zangu naweza kukusaidia.
Sasa unanisaidia kivipi?
Nitakupea hiyo hela. Bora ufuate Masharti yangu.
Ai, hiyo haiwezi. Unaona hivi ndio Kayo alianza. Mara mnanipatia pesa, mara mnanipea mali. Wacheni hata kama ni kukufa, wacheni tu mimi nikufe na familia yangu. Mimi sitaki vitu za mashetani tena. Huko mali niliingizwa. Wewe unawezaje kuwa ati wewe ni bibi ya guka yangu? So una hapana. Informer. Informer. Kuna kitu hapa sielewi.
Kubali masharti ili mambo yawe rahisi. Kubali masharti ili bibi yako uone akitoka hospitalini leo ama kesho, mama yako apate dawa.
Kivipi? Masharti ni gani?
Ana ugonjwa ya sukari, sio?
Mimi hapa sasa ninanichanganya kabisa.
Mama yako ana ugonjwa wa sukari, we mwenyewe hujui.
Wewe umejulia wapi?
Usijali, nakwambia mie ni ajuza mwenye maarifa mengi. Ana ugonjwa wa sukari, ana high blood pressure. Hayo yote huyajui.
Mimi siyajui, sinajua.
Unahitaji usaidizi. Na mimi mwenyewe,
Na hii siri umejulia wapi kwanza? Hiyo siri umejulia na sitakangi mamangu ajulikane ati ako na nini ugonjwa wa sukari.
mimi ni ajuza. Ajuza yule wa maarifa.
Sitakangi mama, umejuaje mamangu ako na ugonjwa wa sukari? Na ni kitu nimeficha miaka mingi sana.
Mbona akaficha ugonjwa wa mamako mzazi? Mbona ukaficha ugonjwa wa mamako mzazi?
Wewe umejulia wapi? Na hiyo ni siri tumewekanga mtu asijue.
Nakwambia mimi ni ajuza mwenye maarifa. Mie mwenyewe
Babangu.
babu yako.
Ai. Makaka mwenye anakujanga kunisumbua ndio alikuwa nini?
Mie ndiyo mke wake babu yako. Na mie nimeishi hapa kwa miaka zisizohesabika.
Na sasa kumaanisha kitu nilikuwa nakuja kutafuta unataka kuniambia ni wewe ndo natafuta.
Sasa mimi nakuomba mie sasa.
Ai, informer, informer. Informer sasa si ataniexplainia.
Siri hapa ni kusaidika. Itabidi umekubali masharti nilizo nazo. Ili urithi hizi mali, kubali tuoane kama mke na mume.
Mimi nitaoaje ajuza?
Na kamze na kukalia viti,
Ajuza mtu ameishi karibu sijui babu yangu alisema, babu yangu kamera uma. Babu yangu alisema ako na karibu 100 years. Sasa unataka kuniambia pia uko na 100 years? Na mtu anakaa hivi hata kama uko na urembo hivi nani anaweza kubali?
ndio mashida yako yaishi.
Ai. Kamera uma.
Hela ninazo mengi sana. Unahitaji pesa. Na kuona hauna hela unateseka. Unateseka sana Mark. Kubali masharti. Nitakupea hela zote unazotaka.
Ai.
Bibi yako anahitaji 40,000 hospitalini.
Hizi vitu unajulia wapi?
Mie ni ajuza wa miaka na mikaka. Mie ni malkia wa maji Sofia. Hakuna yale nisiyojua. Unahitaji pesa kijana.
Kwa hivyo hata wewe unajua mimi ni kijana, wewe ni ajuza wa miaka sijui 99 na una sasa hey, form Mungu wangu.
Unataka pesa mingi. Mali haya. Mali haya. Mali haya unakataa.
Mbona tu shetani tu ndo shika pesa, shika pesa, shika Mungu si unitumie tu na kitu iishe jamani.
Mbona usikubali? Mbona usikubali nikupe pesa na nikupe mali? Ona, ona hii yote hii hapa. Yote yote yatakuwa yako ukikubali masharti yangu ya kuwa mume wangu.
Ai. Kwani wewe tangu gukangu anini wewe hujaiolewa?
Ni wewe nakutaka. Ni wewe nakutaka.
Unanitaka kwa Ai.
Ni wewe nakutaka.
Wewe ushindwe katika jina la Yesu.
Ni wewe nakutaka.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Ni wewe nakutaka.
Hapana.
Ni wewe nakutaka.
Wewe unanitaka kwani hakuna mtu mwingine? Kwa hivyo wewe ndio ulinitumia wale wanawake wawili.
Ni wewe nakutaka. Ni mie nilikutumia ukawashinda na nguvu yako.
Wewe ndio na hiyo nguvu nakwambia nguvu niko nayo.
Maji yote ya nguvu ukaeneza kwa ufalme wangu. Ndio kwa maana leo nikasema nijitokeze mie mwenyewe. Tuone venye tutaweza tupambane na wewe. Unahitaji hela.
Oh, kwa hivyo mnataka mapambano na mimi.
Unahitaji hela kijana ama uhitaji hela?
Hizo hela wewe unatoa wapi na unaishi msitu mahali hata hakuna nyumba?
Unahitaji ardhi ama unahitaji ardhi? Nina hela zisizohesabika. Bibi yako anahitaji 40,000. Mimi mwenyewe ukikubali nakupea sasa hivi. Bora ukubali kuwa wangu.
Mungu wangu. Mbona tu akitu Mungu tu usinisaidie. Ai.
Bora ukuwe wangu. Bora Ukuwe wangu, bora uwe wangu, bora ukuwe wangu, bora ukuwe wangu,
Kwani kuchukua yani hata kitu Mungu ameweka hapa, hata hizo herbs tulikuwa tunachuna tena, lazima nikuwe wako. Lazima nikuwe wako. Lazima nikuwe wako.
bora uwe wangu.
Kwa hivyo wewe ndio una control maji.
Yes, I am the queen of the water. Malkia wananiita Sophia. Malkia, nikiita wanaitika.
Kamera uma.
Hata ukitaka milioni ngapi, mie nitakupea.
Milioni onesha. Hata kama na wewe na hii urembo yako yote, hakuna mahali mtanipeleka. I will get the medicine yenye mamangu kwanza ninaenda kuua huyo makaka. Amekuwa akinisumbua, kumbe yeye anawapatianga masiri zangu.
Naona uliingia kwenye maji,
Very a old man with pride. I must deal with that man. I must kill that man.
uliingia kwenye maji ukapata maarifa, na hayo maarifa nitatafuta mbinu ya kuitoa kwako.
Hiyo hautatoa. Hautatoa, acha nikwambie ukweli. Hautatoa.
Lazima uwe wangu Mark,
Hiyo hautatoboa.
lazima uwe mume wangu,
Hauta manage. Ngoja utaona.
ni lazima uwe mume wangu.
Yaani umeishi hapa na nitavuka mpaka niende pale hizo dawa ziko na mtanisimamisha. Ile imani niko nayo yenye Mungu amenituma nayo na ile guidance ya Mungu utaona.
Utaweza vipi? Yenyewe ni kingdom yangu, nina watu wengi, niko na watu wengi wenye wanalinda ufalme wangu, wako wengi kwa wingi, hakuna mahali utatoboa bila mimi kujua. Sasa ni kitu moja ni kubali masharti yangu, tufunge ndoa, bibi yako asaidike, mamako asaidike, mashida yote ya boma yenu yaishi,
Ai, hiyo haiwezi. Hiyo haiwezi. Kwani tu mimi ndo napeanga tu masharti ngumu. Aki Mungu si unijibu tu hata siku moja. Hata nimeanza kuwa depressed. I'm getting tired na hizi vitu sasa.
mashida yote ya boma yenu kuisha ni mimi kuwa mke wako wa dhati. Utaona bibi yako atasaidika, na hiyo hela inakusumbua, hautakuwa na shida yoyote, utaipata leo na kesho bibi yako atatoka hospitalini na safari yako ya msitu itaisha.
Kwani lazima ikuwe masharti tu ngumu?
Unahangaika kukuwa mume wangu.
Wewe ati sijui unaitwa Sophia. Mimi naweza lala na mtu wa ajuza wa miaka sijui 99, kukangu alisema kwa miaka kamera woman 100 years, mimi uko miaka ngapi?
Usitake kujua kijana mengi mengi.